Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa. Bismillahi rahmani rahim. Tuna matumaini kwamba umzima popote pale yanapokufikia matangazo haya ya IBN TV Africa. Tunakutana tena katika kipindi kingine ambapo katika kipindi hiki mwongozaji wa kipindi hiki ni Salum Bendera na nitakuwa na mgeni wangu Ustadh Kassim Hassan ambaye ni mchambuzi na msomi wa masuala ya kisiasa, kijamii na ya ulimwengu wa Kiislamu, ambapo katika kipindi hiki tutajaribu kuzungumzia japo kwa mukhtasari kuhusiana na suala zima la Palestina pamoja na masuala mengine yanayoizunguka kadhia nzima ya Palestina, hasa katika kipindi hiki ambapo suala la Palestina limekuwa likigonga vichwa vya habari vya vyombo vya habari mbalimbali ulimwenguni kutokana na kile kinachofanywa hivi sasa na utawala haramu wa Israel huko Palestina, hususan katika eneo la ukanda wa Gaza kufuatia mashambulio yake ya kinyama iliyoanzisha Oktoba mwaka jana dhidi ya eneo hilo. Kuhusiana na suala zima la Palestina, kuna masuala mengi ambayo yamelizunguka suala hili. Ustadhi Kasim, karibu sana katika kipindi hiki cha Palestina.
Shukran sana. Shukran sana, asante.
Kwa kuanzia, Ustadhi Kasim, ni kwamba kuna suala la Palestina ambalo limekuwa likijadiliwa kwa upande wa kihistoria kwamba ardhi hizi za Palestina ambazo hivi sasa zinakaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni wa Israel, iwe ni maeneo ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan na maeneo mengine ya Tel Aviv na kwingineko. Ardhi hizi ambazo zinakaliwa hivi sasa ambazo zimepewa jina la Israel, yani jina bandia la Israel, ambazo ziliporwa na kuchukuliwa mwaka 1948 na kuasisiwa taifa au dola bandia la Israel. Kuna mitazamo miwili kuhusiana na suala hili. Kuna wale wanaosema kwamba Wapalestina wenyewe ndio waliowauzia Wazayuni ardhi hizi, na kuna wengine wanaosema kwamba ni mchezo wa kisiasa ambao ulichezwa kuhusiana na suala hili la ardhi za Palestina, ambapo kuna ambazo waliuziwa, lakini hatua kwa hatua wakawa wakimega ardhi zile na kuendelea kuongeza maeneo mengine wa Palestina, kama ambavyo tunashuhudia hivi sasa ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya Wapalestina. Kwa kuanzia, suala hili la historia ya ardhi za Palestina na Mayahudi likoje, labda kwa mukhtasari?
Asante. Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata wasaa huu wa kufanya uchambuzi wa masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakigonga, yakiisumbua dunia katika mitazamo na yakigonga vichwa vya habari mbalimbali kwenye mainstream medias na wakijadili kwa mitazamo tofauti. Kwa hivyo mimi nashukuru pia kwa sehemu ya watu ambao watatoa maoni yao juu ya kadhia hii ya Palestine pamoja na Israel. Kwanza nitoe kama angalizo katika kutaka kulidodosa hili jambo. Uandishi wa historia unakinzana sana na mitazamo, na ndio maana huwa kuna tahadhari nyingi sana katika kuzungumzia swala la kihistoria. Tatoa mfano mmoja, tunapokuwa tunaandika history labda ya Afrika, huwa kuna mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa Kiafrika ambao unaita ni Afrocentric view, na kuna mtazamo pia wa Kimagharibi ambao ni Eurocentric view ambao unakuwa ni mtazamo wa kikoloni.
Ni wa kikoloni
Tuchukue mfano wa kawaida kwamba sisi wa Tanzania au Afrika kwa ujumla tunamchukulia mzee wetu Mtwa Mkwawa kama ni miongoni mwa mashujaa ambao walipambana, walikuwa na mchango mkubwa katika kuleta ukombozi wa nchi zetu za Afrika.
na walikuwa na mchango mkubwa katika suala la uhuru.
Kwa Tanzania ni case study, lakini Mkwawa alisimama kwa ajili ya Afrika wapate uhuru wao.
Naam, naam,
Lakini mkoloni kwa aspect nyingine, yeye alipokuja hapa Afrika, anapokuwa anaulizwa swali na mtoto wake kwamba ni kweli nyie mlikwenda kuchukua resources za Afrika ndio maana Waafrika walipinga nyie kuwepo kule, kukaa kule, atamjibu hapana, sisi tulikwenda kuiendeleza Afrika.
wakaresist
Kwa hiyo panakuwa kuna dhana yalikuja kuendeleza Afrika, na anatoa mifano ambayo ni mifano hai.
hai na ya wazi,
Aliacha shule, yes, ambayo inaonekana kwa macho ya kawaida.
alijenga reli,
Alijenga reli, alijenga hospitali, kwa maana zile huduma za kijamii, huduma za kiuchumi aliboresha.
aliboresha.
Kwanza aliasisi na kuboresha.
Kuna vitu ambavyo aliviasisi na kuna ambavyo aliviboresha.
Aliboresha.
Kwa hiyo yule mtoto atakapokuwa anamwangalia baba yake atapata ile huruma kuona kwamba sisi tumefanya kitu, lakini wale wa Afrika kwa sababu ya ujinga wao hawana shukurani, ndio maana waliamua kupinga sisi kuendelea kuwepo pale.
Tumefanya kitu lakini hawana shukurani,
Kwa hiyo inawezekana kama tungeendelea kuwepo pale, maendeleo ingekuwa ni makubwa zaidi ya tulivyo kwa sasa.
yangepatikana makubwa kuliko hivi sasa.
Huo ni
Na hata sasa hivi tunaona kuna fikra kwamba bwana, tangu tumepata uhuru kuna viwanda au taasisi ambazo zilikuwepo pengine wakati wa mkoloni, sasa hivi pengine zimekufa.
naam. Naam. Lakini zimekufa. Zimekufa. Kwa nini?
Kwa hiyo inaweza ikaimarisha hii dhana.
Kwa sababu yes, inaimarisha hiyo dhana, yes. Lakini ukija kwa mtoto sasa wa Kiafrika akipewa kwamba Mkwawa alikuwa ni nani, kwa mtazamo wa Kiafrika ataelezwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu ambao mzee Mkwawa aliyafanya, na palikuwa kuna sababu ya kuwa dislodge wazungu, kwa maana watu weupe waondoke na tuache sisi tukiwa huru, tuna enjoy maisha yetu, tufanye mambo yetu.
Tufanye mambo yetu
Sasa hii ni mitazamo miwili ambayo kimsingi ukiwapelekea watu wawili wataipokea katika mtazamo tofauti.
tofauti,
Sura ya kwanza. Lakini sura ya pili, kituo hiki kama cha IBN TV Africa ni kituo ambacho kina mrengo wa kuzungumza masuala ya kijamii, lakini katika perspective ya kidini, of which dini ni sehemu ya maisha ya binadamu.
uhalisia wake wa kidini ya binadamu
Kwa hiyo mtu anapokuwa anasikiliza taarifa hii au habari hizi au uchambuzi huu, anaweza akalitazama jambo hili kwa kusema hawa watu pengine wana bias, wana upendeleo katika kuzungumza jambo hili, wameegemea au mrengo wao upo eneo fulani.
wanaegemea fulani
Lakini ukweli una asili, na asili ya ukweli huwa una uzi mwembamba ambao unatenganishwa na batili, ambao ule ukweli hata kama utazungumzwa na mwenda wazimu
na batili, unabakia kuwa ni ukweli,
unabakia kuwa ukweli, na uongo hata utazungumzwa na mtu mwenye suti utabaki kuwa ni uongo.
unabakia kuwa ni uongo
Kwa hiyo sisi tutakuwa tuko huru kutoa mawazo yetu, mitazamo yetu kwa kuangalia perspective zote na uhalisia, alafu baada ya hapo tutamwacha mtazamaji awe na mizani ya kupima lipi ni lipi.
na uhalisia wa mambo. Yeye mwenyewe ndo akupima. Sawa sawa,
Labda kwa kwanza nitaka nitoe hilo kama sehemu ya angalizo.
ni utangulizi mzuri
Lakini jambo la pili, tukirudi katika sasa historia, mimi nitazungumza historia katika sura mbili. Sura ya kwanza, unapoizungumza Palestine kwa aspect moja, ni eneo ambalo linapatikana Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati kwa lugha ya kawaida ni eneo ambalo kidemografia asilimia takribani 80 plus ni watu wenye imani au mrengo wa imani ya kidini ya Kiislamu.
ya Kiislamu,
Moja. Lakini pili, ile idadi kubwa ya wakazi wa kule, asilimia kubwa ni Waarabu.
Waarabu,
Ukiachilia mbali hawa watu wa mataifa mengine ambao wamekaa pale aidha kisiasa, yani kama ilivyo leo Kongo ni sehemu ya nchi ambazo zinatengeneza jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Kongo yenyewe haipo Afrika Mashariki kiramani, lakini kisiasa ipo kama ilivyo Sudani, yes, Sudani Kusini.
Afrika Mashariki kiramani, lakini kisiasa kama ilivyo Sudan Kusini,
Kwa hivyo unaweza ukazungumza baadhi ya mataifa ambayo yapo sehemu ya Arab League kama ilivyokuwa Misri, ilivyokuwa Morocco, ilivyokuwa Tunisia, Algeria, zipo katika zile Arab League, lakini si sehemu ya nchi ambazo ni za Middle East.
Misri, Algeria ya Middle East,
Na ndio maana baadaye walikuja kufanya convention, mabadiliko kwamba tutoke kwenye Arab League tuje kwenye Middle East ili tutenganishe kati ya hizi nchi ambazo zinapatikana katika North Africa na hizi kijiografia na hizi ambazo zinapatikana Middle East, kwa maana Mashariki ya Kati kijiografia na kiuhalisia.
East kijiografia, kiuhalisia mambo,
Unapokuwa tunazungumza siasa Afrika ya Mashariki ya Kati, tuisent ile siasa kwa kuzingatia jiografia lenyewe husika.
jiografia yenyewe ilivyo.
Kwa nitasimama hapo kwamba Mashariki ya Kati kwa maana Palestine ilipo kwa sasa Mashariki ya Kati, kidemografia ni eneo ambalo linakaliwa na Waarabu moja, lakini pia linakaliwa na Waislamu kiimani.
Naam, naam,
Lakini kabla ya hapo Mashariki ya Kati, kama ilivyo historia ya maeneo mengine, kwamba Zimbabwe ilikuwa inaitwa Southern Rhodesia zamani, na baadaye ilikuja kukabidhiwa kwa kina Mwene Mtapa wakaishika kama taifa lao.
Rhodesia ndio
Palestine na yenyewe before ilikuwa inakaliwa na Roman Empire. Roma walikuwa wameikonka ile Palestine, ardhi ya Palestina.
ile ardhi
Na kwa kimsingi tu kwamba hapo awali palikuwa kuna hizi Greek Empire, himaya ya Wagiriki, palikuwa kuna himaya ya Waturuki, palikuwa kuna himaya ya watu wa Persia kwa maana ya Ghuba, ya Uajemi.
Ghuba, Uajemi,
Sasa hawa watu walikuwa na series nyingi sana za vita. Kwa hiyo alikuwa akipigana, akishinda anachukua eneo, yes.
anaitawala ile, akija akishindwa na mwingine naye anaondoka.
Anachukua eneo leo. Akishindwa na mwingine analiacha, anachukua mtu mwingine. Sasa wale wa Roma baada ya kuwa wamelikalia ile eneo kwa muda fulani, wakati wa utawala wa Othman ibn Affan, walilazimika kulikabidhi ile eneo kwa Uthman ibn Affan kwa maana ya Waislamu, of which watu wa eneo lile waliokuwa naishi walikuwa ni wa Palestine.
Naam,
Kwa hiyo walikabidhiwa ile eneo rasmi Kiutawala na kijiografia waliishi wao.
Sawa sawa.
Hiyo ni aspect namba moja ya kihistoria.
Historia.
Wakati wanaishi wao pale kwa muda mrefu, hawa ambao kwa sasa ndo wanaitwa Waisraeli, tutatofautisha hii misamiati kwa maana kuna Wayahudi, kuna Waisraeli na kuna Wazayuni.
Na Wazayuni, ambao haya ni masuala ambayo pengine hata mtazamaji angependa kujua, kwa sababu kumekuwa na hali fulani ya kukanganya baina ya misamiati hii mitatu
Ni misamiati mitatu sintofahamu. Yes, yeah. Yes. Na kuna huu mkanganyiko pia una shida hata ya kimtazamo, kwamba unapozungumza Mwisraeli, unapozungumza Myahudi, unapozungumza Mzayuni, hizi terminology zina maana gani na zina athari gani kwenye mitazamo ya watu na itikadi zao na katika kutengeneza pia mirengo.
kiitikadi pia ya watu. Sawa sawa.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Theodor Herzl
Herzl ambaye ndo alikuwa muasisi wa
ambaye kimsingi ndio muasisi wa Uzayuni.
Uzayuni,
Yeye wakati hawa Waisraeli wakiwa hawana makazi maalum ya kuishi, kwa sababu kimsingi wao eneo lao Waisraeli kitafsiri ya kihistoria za kiimani ni watoto wa Nabiullahi Yaqub, ambao kimsingi yeye ndo sosi ya hawa familia 12, kwa maana ya familia 12 ambao wanajiita Waisraeli, watoto wake, zile familia, kwa maana watoto 12 ndio wanatengeneza taifa la Israeli, ambao makazi yao kijiografia walikuwa wameanzia huku Misri wakaenda mpaka Kanaani.
Yakub alayhi salam, wana wa Israeli, watoto wale, Kanaani,
Na sana Kanaani maana yake ni Misri yenyewe, unakwenda Jordan na some parts of ile Syria mpaka kule Palestine, ambayo yote inaitwa ni Kanaani.
Syria, sehemu Palestine
Lakini sisi hatuwezi kuashumu kwamba hawa watu walikuwa wanaishi maeneo yote. Kuna maeneo ambayo ilikuwa ni specific wanaishi, ambao kimsingi wanahistoria wanaangukia Jordan, wanaangukia hapa Jordan, ambayo imekuwa sasa kuna swali la msingi, kwa nini hawa Waisraeli hawakuja kutaka kuishi Jordan, badala yake wamekwenda kukaa juu ambao ni Palestine.
ni sphere ya kwao. Jordan. Juu
Sasa ndio hapo utamkuta Theodor Herzl anaweza kulielezea hili jambo vizuri. Yeye kiasili ni mtu wa Austro-Hungary. Na Austro-Hungary sisi tunaifahamu katika vita ya kwanza pamoja na vita ya pili ya dunia ni moja ya chachu ya kutengeneza zile kambi mbili, kwa maana Triple Entente pamoja na Triple Alliance.
mbili, ndio
Kwa hiyo Theodor Herzl kama mwandishi nguli wa habari za kiulimwengu na za kitafiti alipata kama vile sympathy kuona hawa watu kama vile wamehujumiwa katika vita ya kwanza ya dunia. Kwa nini wao walikuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo ya Ujerumani? Walikuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo ya nchi za magharibi au Ulaya magharibi.
magharibi. Lakini sasa hivi kama wametelekezwa,
Lakini kama vile wametelekezwa na wamekuwa ni homeless, watu ambao hawana makazi maalum.
wanatangatanga.
Tukiwachukua hawa watu tukawaweka sehemu fulani, watakuwa na mchango mkubwa katika kuleta maendeleo.
Sasa labda hapo kuna swali jingine linaweza kujitokeza. Mtu kama Theodoro huyu kwa fani yake alikuwa kama ni mwandishi tu, na vipi aliweza pengine sapoti hii kubwa aliweza kuipata kutoka wapi mpaka akaweza kufanya kihistoria tunaweza tukasema jambo kubwa kama hili
Naam. Naam. Asante. Kwanza kimsingi waandishi wa habari siwezi kuwazungumzia sana, lakini mwandishi wa habari huwa anafanya pia kwa interest za kuuza ile habari yake kwa ajili ya manufaa pia ya kiuchumi yake binafsi.
yake binafsi ya kiuchumi
Lakini Theodor Herzl kwa sababu ya ule msingi wa nchi yenyewe Austro-Hungary ilivyokuwa imekaa, alikuwa anatafuta mazingira ya kuibua uchumi wa nchi za Ulaya Mashariki ambao ulikuwa umeshuka baada ya vita ya kwanza pamoja na vita ya pili ya dunia.
Mashariki iliporomoka baada ya vita. Naam,
Lakini sasa jambo lenyewe limeanza mwaka 1860, ambapo vita ya kwanza ya dunia imeanza mwaka 1914. Tutatafuta hapa connection kwa nini 1860 mpaka mwaka 1914.
14, 14
Sasa Theodor Herzl anaziunganisha familia za watu wanaomiliki uchumi ulimwenguni kwa kuwauzia habari kwamba kwa nini hawa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa wa kihistoria katika kuleta mapinduzi ya kifikra na kiviwanda ulimwenguni, lakini wamekuwa ni watu ambao ni homeless, wapo katika hali ambayo kidogo wanahitaji huruma ya kwetu sisi.
strongest. Sasa hivi wako katika hali ndio
Wakalitazama lile jambo katika sura ya kiuchumi, wale watu ambao wanamiliki uchumi wakasympathize nao, wakasema kuna haja sasa kuwachukua kwenda kuwaweka sehemu fulani.
wakasympathize nao
Wakati huo tutakuwa tunasubiri pengine watakapokuwa wamestabilize, tutatafutia eneo ambalo itakuwa ni permanent settlement.
permanent baadaye
Inakuja tafsiri ya walowezi. Walowezi ni watu gani? Maana walowezi ni watu ambao wametoka eneo moja wamekwenda eneo jingine kwenda kutafuta maisha, na baada ya hapo wakakaa kwa muda mrefu.
kwenda
Kwa lugha ya kawaida wakalowea kule, hawatokuwa na haja ya kutaka kurudi kwao.
kwao.
Kwa hiyo hawa Waisraeli walichukuliwa kama walowezi, kwa maana settlers, wanakusanywa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Ethiopia,
Ethiopia, hapa Afrika tulikuwa nao Afrika Mashariki, Uganda ilikuwa ni sehemu ya proposal ya kwenda kuwaweka, kwa sababu pia na walikuwepo pale.
Afrika Mashariki, na ambayo ikafeli, ndio
Ushahidi mzuri wakati wa Mtukula wao mwaka 1978 ilifanyika operation ya Entebbe ya kuwaokoa wale Waisraeli ambao walikuwa pale pale Uganda, kuwarudisha kule ambao kwa sasa ni Palestine, kwa maana walikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanatengeneza population ya watu wa Uganda.
Palestine,
Proposals zilikuwa ni nchi mbili. Kwa Latin America ilikuwa imechukuliwa Argentina, na kwa Afrika ilikuwa imechukuliwa East Africa ambayo ilikuwa ni Uganda.
ndio Uganda.
Lakini baada ya kukaa wakatazama cost benefit analysis, wakasema no, tuwachukue sehemu ambayo kidogo wakikaa itakuwa ni karibu na wale watu ambao wana monitor.
Mazingira itakuwa ni karibu kuweza kuwa nani kumonitor.
Ukiwa umeshika remote ili betri zisitumike kwa yes, lazima masafa pia ya kumonitor yes yazingatiwe.
Uangalie masafa na mita hiyo yazingatiwe.
Kwa wakaweka sehemu ambayo itakuwa ni rahisi pia kwa monitor. Wakapropose waende wakakae Argentina.
Palestine, Argentina.
Lakini mwisho wa siku akasema no, hapa Argentina itakuwa pia ni ngumu. Hebu tuwapeleke eneo ambalo kimkakati wa kiuchumi au uchumi wa kimkakati, strategic economy, itakuwa ni rahisi sisi kufaidika na uwepo wao. Ni wapi
Wakati huo huo kufaidika na wakati huo kuweza kuwasapoti kirahisi pia
kuwa support kirahisi? Yes. Tunafaidika nao, yani panakuwa kuna mutual relationship kati yetu sisi na wao.
na wao.
Wao wanafaidika nasi na sisi tunafaidika nao. Tuwapeleke wapi? Wakachagua eneo la Mashariki ya Kati.
Ya kati,
Eneo la Mashariki ya Kati pia si tu eneo lolote, kwa sababu ilikuwa inawezekana wakawapeleka Saudi Arabia.
si kila sehemu
Lakini Saudi Arabia palikuwa kuna shida ya zile vita ambazo walikuwa wanapigana kina King Faisal na hawa kina Fahdi by then, ambao ilipekea wakapeana mpaka sumu, wakauana, kukonka mamlaka ya kifalme.
ndio baina yao. Yaani yenyewe wakati huo ilikuwa ina matatizo yake ambayo kwa hiyo usingekuwa rahisi kuleta jambo jingine.
Ilikuwa na matatizo yake. Yes, moja. Lakini pili, nature ya ufalme nyingi, serikali nyingi, muundo mwingi wa serikali za Mashariki ya Kati imesimama katika sura ya ufalme. Kwa ukienda Jordan utaleta mgogoro kati ya wale wa viongozi wa pale wanafamilia.
Kifamilia, wanafamilia
Kwa hiyo tupeleke sehemu ambapo hakuna shida ya utawala wa sura hiyo, ambayo ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Palestine.
Palestine.
Tuwapeleke pale tukajaribu kusympathize nao wale jamaa, tuwaombee sehemu ya makazi kwa muda kama wapangaji, na baada ya hapo tutatafutia eneo jingine la makazi. Ndio sababu ya kuwachukua maeneo mbalimbali ulimwenguni na kuwasafirisha kwenda kuwapeleka pale Palestine.
Kwa hiyo mpaka hapa tumeona maana ya walowezi ni wakina nani na Waisraeli ni wakina nani.
Walowezi, yes. Naam, walowezi ni watu gani? Yes.
Kwa hiyo inabakia sasa pointi nyingine ya tatu ambayo ni ya kwamba
Ni kweli waliuziwa lile eneo au walilichukua kwa nguvu?
waliuziwa au
Lile eneo kimsingi kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, Waswahili wanasema dalili za mvua mara nyingi huwa ni mawingu.
mawingu
Kwa lugha ya kawaida, kabla mvua kubwa haijaanza huwa inaanza mvua ndogo ndogo.
ndogo na rasharasha.
Wanaokwenda kuoa huwa hawaendi wakafanya ile mifumo ya chagulaga. Kanda ya Ziwa, ndugu zetu Wasukuma wanapokwenda kuoa, zamani ilikuwa ni kwamba mtu anakwenda kwenye ngoma, alafu binti baada ya kumaliza ngoma anaona sasa hivi kwa umachua nilionao nikikimbia hawa watanifuata na itakuwa ni sehemu pia ya kutakiwa kwenda kuolewa katika jamii fulani. Sasa wale walichokifanya wao, walitumia ule mfumo wa kiungwana kwamba wewe unapeleka barua, unatuma wazazi wanakupeleka barua, na baada ya hapo mahari na vitu kama hivyo, yani mlolongo mzima wa kidiplomasia process kama inavyojulikana.
Process kama inavyojulikana
Kwa walichokifanya wao, walitumia malobbyist, na ndugu zetu kidogo wako vizuri sana kwenye ile eneo la ushawishi.
kwenye kulobi.
Walitumia watu ambao wana ushawishi mkubwa, kwamba unafuatwa ndugu mtangazaji, unafuatwa unaambiwa una eneo labda la ekari 2 ambao kimsingi umekuwa ulitumia kwa muda mrefu sana.
Kuna kitita hiki hapa,
Kitita hiki hapa, tunaomba utupatie eneo kidogo. Ukiangalia unaona hawa ni ndugu zangu, tumewakaribisha, tumekaa nao miaka miwili mitatu. Kwa nini na wao tusiwapatie eneo kidogo waweze kuweka makazi, tuishi nao kama majirani zetu?
tukaishi pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza akaifasiri kwamba ilikuwa ni ununuzi, lakini ni ununuzi ambao pengine walitumia vibaya kutokana na mazingira yaliyokuwa yanatawala pengine katika jamii ya Wapalestina na huruma ya Wapalestina waliokuwa nayo, ulibebwa na huruma zaidi.
Kwanza ni ununuzi ambao ulibebwa na huruma. Kwa hiyo huruma wa Palestina iliwaponza. Lakini pili, pengine hawakufocus kwamba hawa watu lengo lao ni nini?
Nini hasa?
Ni kununua kwa ajili ya makazi au ya muda fulani, au ni kununua kwa ajili ya malengo mengine ambayo yako nyuma ya pazia.
Kuna malengo mengine nyuma ya pazia.
Sasa hili la pili ndio lilokuja kuwatesa baadaye, kwamba wale watu walikuwa ndio wanashawishi zile jamii kidogo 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 kidogo, kutahamaki eneo kubwa limeshazungukwa na wao.
Kutahamaki washazungukwa
Hiyo ilikuwa ni aspect ya pili. Sasa baada ya hapo, maanake hapa tumeona eneo hili halikuchukuliwa kwa nguvu katika hatua ya awali. Tuna justify vipi kwamba hili eneo ni la kwetu sisi, aliyakuwa hii nchi si ya kwetu?
la kwetu sisi, ambalo hilo ndo la msingi zaidi.
Hili ndo la msingi. Sasa sisi tuna matukio mawili katika historia. Kabla ya vita ya pili ya dunia palitengenezwa chama ambacho kiliitwa The League of Nations, ambao lengo kuu ilikuwa ni kuharmonize dunia kutoka kwenye vurugu kuja kwenye amani. Lakini baada ya League of Nations kufeli mwaka 1945 wakalazimika kutengeneza Umoja wa Mataifa kuanzia 45 mpaka 48.
Naam.
Sasa Umoja wa Mataifa ukaja pia kwa lengo hilo, kuhakikisha usalama unatamalaki ulimwenguni.
Ulimwenguni
Sasa hawa Umoja wa Mataifa wakapewa pia mamlaka ya kutoa baadhi ya vibali. Yaani kwa mfano unaweza kusema nchi fulani na mamlaka, yes, kwamba nchi fulani ni nchi mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambao ukishaingia katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa una comply pia na masharti ambayo wao wanaweza kukupatia, kwamba kama hautokubaliana na sisi tutakuwa pia tuko tayari kukutoa madarakani.
na mamlaka la Umoja wa Mataifa unakuwa na hili na hili. Sawa sawa,
Na nafikiri ndio jambo ambalo lilileta mgogoro pia hata Sudani wakati wa kumuondoa Omar al-Bashir, yes, ambayo yeye alisema mimi sio sehemu ya hao watu, kwa hiyo hawana mamlaka ya kuja kunitoa.
ndio Omar Hassan al-Bashir kuniotoa
Sasa Umoja wa Mataifa ambao kimsingi ni sehemu, kuna sehemu ya watu ambao ilikuwa ni chachu ya kutengenezwa kwa Umoja wa Mataifa. Zipo familia tatu tu ulimwenguni
waliokuwa na nafasi ya kuundwa na kuasisiwa,
ya kuundwa, kwamba wenyewe walikuwa ndo nyuma ya mpango wa kuundwa kwa Umoja wa Mataifa.
vichwa wale
Vichwa wale, ma strategist, wana mikakati, wao ndio pia chachu ya kuwaleta wale Waisraeli pale Palestine. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi baadhi ya viongozi wa Kiisraeli kwenda kuzungumza na hawa watu kwamba jamani, mission yetu ya kununua ardhi katika hali ya amani imekamilika.
kuwatumia ni hii,
Sasa ni jukumu lenu nyie kusukuma hili jambo sasa kilichobakia, ili tupate uhalali wa kuitawala hili eneo kama eneo letu.
kusukuma kile kilichobakia, na tayari wale kwenye jamii wana ushawishi
Wana ushawishi tayari. Wakakubaliana juu ya jambo hilo. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 1947 likapitishwa azimio rasmi kwamba hawa watu wana uhalali wa kuishi eneo hili kama settlers, kwa maana ni walowezi halali wa kuishi katika eneo hili la Palestine.
halali la Palestine.
Kwa hiyo hii la pili manake limetengenezwa kimkakati. Yaani sheria inaweza kuwa ni sheria, lakini unaiangalia hii sheria imembana nani? Kwa mfano, wakati Tanzania imekuja sheria ya ugaidi mwaka 98, miongoni mwa watu ambao walipinga walikuwa ni jamii ya Waislamu.
Naam,
Kwa nini? Kwa sababu walihisi na waliliona kwa ushahidi kwamba huko ilikoanzia target group walikuwa ni Waislamu.
lengo hasa litakuwa nini mwisho wa siku?
Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni kuwakamata watu wa aina fulani, kuwalenga, yes.
Yaani kuwalenga watu wa aina fulani.
Kwamba sheria ipo kweli, imeundwa ni universal, karibuni dunia nzima.
Kidhahiri ukiangalia ni kawaida, na kupinga ugaidi ni jambo zuri,
Kawaida kupiga ugaidi jambo zuri, of course kweli ugaidi sio jambo zuri, lakini gaidi anayelengwa hapa nyuma ya pazia ni nani?
si jambo zuri.
Kwa symbolic language ya gaidi ambaye alengwa hapa atakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo wakatengeneza, Shahid Mutahhari ana nadharia moja katika kitabu chake Man and the Universe. Anasema kwenye logic huwa kuna watu wanahalalisha jambo kwa kutumia reasoning capacity mbili. Moja wanasema kuna deductive reasoning. Mimi ni mtu wa Kigoma kwa mfano.
Ndio.
Watu wa Kigoma wanasifika kwa kuwa ni wabishi. Sasa unaweza kusema watu wa Kigoma ni wabishi. Kasim ni mtu wa Kigoma. Kasim ni mbishi.
Kwa hiyo ni mbishi.
Kwa hiyo umetumia general na tija kwa mantiki.
Sughra, kubra, natija, wanavyosema kwenye mantiki.
Kwa hiyo umetumia general, umekuja kwenye specific. Au unaweza kuanzia kwenye specific kwenda kuhalalisha kwenye general. Kwamba Kasim ni mtu wa Kigoma, Kasim ni mbishi, watu wa Kigoma ni wabishi.
Wabishi,
Sasa kwenye lugha ya kawaida, maanake wale watu ambao walikuwa wamezunguka ile baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, baada ya kutazama wao wana mrengo fulani, na wanapowatazama Waislamu, Waislamu wana wajihi fulani ambao ukiwatazama, yes, ukiwatazama unajua wale ni Waislamu.
taswira fulani
Na matukio mengi ya kigaidi sasa yakawa induced kwa watu wa sura ile, kwa jina la watu fulani, yes.
Yamefanywa kwa jina la Kiislamu.
Kwa hiyo
Pengine sisi kama Waislamu hatukubaliani na yale yanayofanywa kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, kama ambavyo leo hii yanavyofanywa na Al-Qaeda au makundi mengine ya kigaidi, Al-Shabaab.
hatukubali na hilo jambo, yes. Definitely, definitely. Al-Qaeda, yes. Au makundi mengine ya kigaidi, Shabab, Boko Haram na kadhalika.
Ukirejea katika mafundisho ya Kiislamu unakuta kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu yanayofanywa na hawa sio Uislamu.
Sio Uislamu mutlaka, yani wala hatuko nayo hayo mambo.
Kwa hiyo hata sisi Waislamu hatuwakubali hawa kama Waislamu, lakini tayari wao wanajitangaza kwamba ni Waislamu.
Yes, hatukubali nayo hayo mambo. Wanajitangaza. Sasa duniani Waislamu wakasema no, na Tanzania included, wakasema hapana, hii sheria ni kama vile inabana jamii ya watu fulani.
Jamii ya watu fulani,
Kwa wakaamua kuipinga makusudi, si kuhalalisha ugaidi, no, ni namna sheria yenyewe ilivyokuja haikuja vizuri, malengo yake hayakuwa vizuri.
malengo yake haikuja vizuri.
Na kwa nini? Statistics kazi zinaonyesha wanaokamatwa wengi ni watu wa sampuli 1 2 3.
Moja
Lakini sasa ukija kwenye logic kwamba Kibwetere pale Uganda aliwashawishi watu kwamba itakapofika mwaka 2000 fulani, mwaka 2000 itakuwa ndio mwisho wa dunia. Akawafungia watu kwenye kanisa na akawachoma. Lakini media hatukuziona zikimulika ile jambo kama ni tukio la kigaidi.
sasa,
Imetokea Kenya, tukio la juzi tu hivi karibuni, kuna mtu kawashawishi watu waende wakakae porini, wafunge kwa muda wa siku fulani.
Shakahola
Watoto, yes, Shakahola. Watoto, watu wazima, wazee, vijana wakaingia kule, wakakutana na Mungu, wakakwenda kule na mwisho wa siku wakafa.
wakakutana na Mungu na kashinda na njaa wakafa watu zaidi ya 400 500, maiti zimepatikana
Tumewahi kushuhudia sisi miaka 10 iliyopita hapa. Kuna watu walikwenda airport pale, wanataka kusafiri na hawana passport, hawana nini.
na hawana passport, hawana chochote.
Lakini yote ni matukio ambayo nyuma yake kuna watu wamewashawishi wafanye vile. Hawakuonekana kama hawa watu ni tatizo kwenye jamii,
Kwa hiyo unataka kuniambia au unataka kuleta taswira ambayo mtazamaji anaweza akafahamu kwamba kunakuwa na hali fulani ya kulenga watu fulani.
ya kulenga watu fulani.
Haya yaliyotokea, yaliyofanyika, pengine yangekuwa yamefanywa na Waislamu yangepewa na kupachikwa nembo ya ugaidi na Waislamu ni magaidi.
Yes. Nembo fulani. Yep, definitely, definitely.
Lakini hili limeonekana kama ni mtu ambaye aliwarubuni watu, lakini suala la ugaidi hapa, suala la ugaidi hapa alipo
Aliwarubuni watu, yeah. Inatumika lugha ya kurubuni. Yeah. Yes, alipo. Na kwa faida sasa mtazamaji, kwenye uchaguzi wa misamiati, Mungu ametupa tahadhari. Kwa mfano, mwezi mtukufu wa Ramadhani, of course Qur'an ni sehemu ya kitu ambacho tumeshajisha sana kukisoma. Mungu anatoa tahadhari, anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina.
wakulu ndio
Anawaambia Waislamu, au sio? Kwamba msiseme, msimwite mtume kama ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kucompromise. Kwa nini? Msingi wa neno hili walikuwa wanalitumia hawa Makuraishi kuonesha kwamba mtume anytime yuko tayari kujoin na sisi kwenye mahekalu yetu kuja kuabudu.
wasiokuwa nyinyi akacompromise
Kwa nini? Mungu tayari ashaweka limitation kwamba lakum dinukum waliyadini, nyie mtaabudia eneo lenu na mimi nitaabudia eneo langu.
waliyadini
Huu ndo msingi wangu mimi.
msingi wangu.
Sasa narudi pale kwenye msingi wa hoja kwamba wale watu kwa sababu msingi wao mkuu ni kuwasenta wale watu ile eneo kimkakati, na tayari washafikia katika point ya juu, wanataka sasa kupata maamuzi ya mwisho, tunafanyeje? Wakasema sisi hatuna shida. Tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 1947 wakapitisha hiyo au maazimio ya kuwahalalisha wale watu kwamba ni wakazi halisi wa eneo lile, na lile eneo ambalo walikuwa wanalikaa wao, eneo la ulowezi, ni nchi yao.
Sasa labda turudi mbali na mchango wa mtu kama Theodor Herzl na wale mathinkers, wanafikra waliokuwa kama ni vichwa ambao walikuwa na mchango mkubwa katika kusukuma hili gurudumu la kuhakikisha kwamba Israel au dola bandia la Israel linaasisiwa.
Theodor Herzl. Naam. Yes. Naam. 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 Naam.
Madola magharibi katika historia, Uingereza, Marekani, Ujerumani na pengine hata Ufaransa ambayo tunayashuhudia katika hizi zama, yako mstari wa mbele, yanaupigia kifua, yanaukingia kifua utawala wa Kizayuni wa Israel.
Naam. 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 Naam.
Haya pengine katika historia huko nyuma yalikuwa na mchango gani kufanikisha hili?
Asante. Kwanza nirudi hapa kwa kidogo kwenye historia. Unaona kwa mfano mwaka 1900 na mpaka inafika mwaka 1909, nchi kama vile Marekani, taifa kubwa ambalo lilipata uhuru mwaka 1776, lilikuwa halina ile Federal Bank, benki ile ya kama tulivyonao sisi BOT, benki kuu.
Benki kuu,
Hawakuwa na benki kuu. Kwa nini? Kwa sababu palikuwa kuna watu ambao ni wafanyabiashara, wao hawakuona faida ya taifa kuwa na benki kuu, badala yake benki zimilikiwe na wao watu binafsi.
benki, watu binafsi.
Na of course wao ndio walichangia kwa kiasi kikubwa kutoa mchango wa kibiashara kwenye kusapoti silaha kwa ajili ya vita ya kwanza pamoja na ya pili ya dunia.
Vita ya pili ya dunia.
Kwa walikuwa wanapinga ile kitu kwa sababu za faida zao za kimaslahi yao binafsi.
Kimaslahi
Na hata kuzama kwa meli ya Titanic mwaka 1909 ni moja pia ya strategia ya kuwaua wale wafanyabiashara ambao walikuwa ni wapinzani wao dhidi yao, ambao wao walikuwa wanapinga huu mpango wa kuiendea vita ya kwanza ya dunia.
dhidi yao dunia,
Sasa nikirudi ni kwamba haya mataifa makubwa ukiziangalia siasa zao kwa kiasi kikubwa sana zimeshikwa na mataikun, watu wenye pesa. Aliwahi kuzungumza nafikiri Donald Trump wakati yuko madarakani, alilalamikiwa na kina Richard Spencer, wadhamini wakubwa wa siasa zake wakati wa kampeni.
wale watu ambao ni malobi wa Wazayuni ambao wana nguvu na usatwa na ushawishi,
Malobi, yes, malobbyist wana nguvu kubwa ya ushawishi mkubwa ambao kiongozi akiingia madarakani lazima bila support yao manake hawezi kufanikiwa.
bila sapoti ya hawa
Sasa wao walimweleza kwamba sisi tumekuweka madarakani kwa lengo la kushajihisha hii sera ya ubaguzi wa rangi iweze kutamalaki. Sasa tunakuomba uliendelee kulisimamia hilo jambo kwa sababu wewe ndio tumekupeleka pale kama kioo chetu sisi. Kwa ukiyatazama haya mataifa makubwa, nikirudi kwenye msingi wa swali lako, yani kuwa na mchango mkubwa wa kuwaweka wale watu pale kwa sababu kubwa moja tu ya uchumi.
na
Kwa nini uchumi?
waweze kunufaika nao kiuchumi,
Waweze kunufaika kiuchumi. Kwa nini kiuchumi? Mashariki ya Kati ndiyo eneo pekee ambalo 60% ya watu wote duniani wanapatikana Mashariki ya Kati, kwa maana ya ukanda wote wa Asia mpaka Mashariki ya Kati.
nguvu kazi watu
Lakini Mashariki ya Kati ndiyo senta kijiografia, ndiyo senta ya kibiashara ya dunia moja, lakini pia ndio senta ya usafirishaji wa dunia. Ukitaka kwenda popote pale duniani utatua either Qatar, utatua Dubai, utatua wapi, lazima utue Mashariki ya Kati.
lazima upitie ya kati.
Kwa ni junction, ni njia panda ya kilimwengu.
Na wakati huo huo eneo la Mashariki ya Kati kwa upande wa utajiri na maliasili, mafuta, gesi, madini.
Naam, 72% ya mafuta yote duniani yanapatikana Mashariki ya Kati pamoja na gesi, yes, yanapatikana Mashariki ya Kati. Kwa tukimweka mtu ambaye ata act kama polisi wetu, mlinzi wetu wa mali hizi kistratejia, tutafaidika sisi. Kwa hiyo walikuwa kwa nyuma ya hili jambo kulisupport moja kwa moja kuhakikisha linakwenda.
Sawa sawa.
Naam.
Nashukuru sana nukta hii umeweza kuiashiria vizuri, hasa suala zima hili la historia ambalo limekuwa likiwakanganya wengi sana.
Naam.
Labda sasa turudi katika suala zima la hivi sasa, katika ulimwengu wa hivi sasa.
Naam.
Kihistoria mataifa ya Kiarabu wakati huo yalikuwa wapi? Mataifa ya Kiislamu wakati huo yalikuwa wapi?
Asante.
Tukiacha mghafala na udhaifu waliokuwa nao hivi sasa, tuangalie katika historia miaka hiyo, wakati maadui hao wanapanga njama zao, mataifa ya Kiarabu wakati huo ambayo yalikuwa ni pengine ni super power wakati huo yalikuwa wapi, na nini pengine kiliwakwamisha wakati huo kuweza kuzuia huu mpango au kwa uchache kupiga makelele?
Naam. Naam. Asante.
Kwa mfano Misri, Saudi Arabia ambazo zilikuwa ni karibu, na wakati huo huo tunaweza kusema ni zilikuwa zina urafiki na hayo madola, pengine kwa kutumia urafiki wao pengine wangeweza kuzuia kitu kama hichi, au kwa uchache kupunguza makali ya hichi kitu.
Kabla, yes, kama Misri, yes, ya. Asante. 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 Nizungumze kwa aspect mbili au mitazamo miwili. Wa kwanza kwa faida ya mtazamaji. Kwanza sisi si watu ambao tunaichukia taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli kwa sura ya kawaida ni eneo ambalo wanaishi watu. Kwa sisi hatuwachukii watu.
Watu kama watu,
Kama watu hatuwachukii watu. Tunachochukia sisi ni ule mchakato uliotumika kutengeneza hili taifa mosi, lakini pili ule mfumo ambao unaendesha taifa lile, itikadi zake dhidi ya mataifa mengine, hasa kwenye swala la yani stability ya amani hasa Mashariki ya Kati.
mfumo, itikadi zile, amani,
Lakini jambo la pili, angalizo pia kwa ndugu zangu ambao ni Wakristo kwa eneo letu la ukanda wa Afrika Mashariki. Huwa mara nyingi inapokuwa nazungumzwa taifa la Israeli, kuna mtu anakuwa anahisi kwamba ni taifa teule la Mungu, kwa kulizungumza inakuwa kama vile ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu pale ndo chimbuko la Jesus Christ.
wateule ndio
Yaani panakuwa kuna uteule fulani. Kwa taarifa ya mtazamaji, Israel 72% ni Wayahudi kiimani, 18% ni Waislamu kiimani. Hii asilimia iliyobaki ni Wakristo, ambao ukichukua asilimia 72 ukachukua na asilimia 18 unapata asilimia takriban 90.
Kristo 90.
Kwa hii iliyobaki ndio inayotengeneza percentage ya dini nyingine.
Kwa ukiangalia kidemografia, Waislamu Israeli ni wengi kuliko Wakristo,
Kuliko Wakristo.
Wayahudi ni wengi kuliko Wakristo.
Kuliko Wakristo.
Na Wayahudi msingi wao mkuu ni kupinga Yesu kama kiongozi wao. Wao kisiasa wanaamini Yesu alikuja kama mkombozi, lakini so long as alishindwa kutatua mgogoro wa kivita kati yao na Waroma, kati yao pamoja na Wapersia, manake yeye haqualify kuwa kiongozi, hastahiki kuwa kiongozi.
Waroma hastahiki
Na ameandika mtu mmoja ni Marekani, katika kitabu chake kinaitwa Pathology of Politics. Ameandika vizuri sana akieleza zile methodology za propaganda na nini. Yeye anasema kabisa kwamba wale Wayahudi waliamua kujivua kutomfuata Yesu kwa sababu dhamira yao kuu ilikuwa ni kumpata kiongozi atakayekuja kuwaokoa wao kutokana na mikono ya kisiasa, hasa ya kisiasa, ya kiutawala.
kwa ajili ya matatizo ambayo yalikuwa na wakabili sasa ya kisiasa.
Kushindwa kwake, wakasema sisi tutakuwa ni Wayahudi, hatutokuwa tunamfuata yeye.
Kuja qualify.
Kwa tutoe hilo angalizo ili tusiweke mtazamo katika sura ya kidini, tusionekane kama tunazungumzia dini za watu fulani.
Tunazungumzia dini.
Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa nikirudi katika msingi wa hoja kwamba kwa nini haya mataifa ya Kiarabu kwanza, lakini mataifa ya Kiislamu pili.
Pili,
Tunazungumza mataifa ya Kiislamu kwa sababu ya population density iliyoko pale Palestine, kiidadi ya watu asilimia kubwa ni Waislamu.
Palestine, Islam
Tukianza kwenye jiografia kwa maana ya Waarabu, hawa Waarabu kwa nini tokea huko awali wamekuwa hawatoi support kwenye hili kadhia ya Palestine kama inavyostahiki?
kama inavyostahiki. Pengine wanatoa sapoti, kuna baadhi ya sapoti nyingine, kwa mfano unakuta Gaza sasa hivi baada ya kubomoka na kuharibiwa, pengine yatajitokeza baadaye yasaidie kujenga.
Naam. Yeah. Yes.
Lakini je, huu ujenzi huu, sapoti hii na msaada huu ni mzuri kuliko msaada wa kwanza ambao kama mngezuia vita?
Yeah. Asante. Kwanza ukiangalia historia ya Misri, hapo awali palikuwa kuna utawala wa kina Gamal Abdel Nasser, lakini kabla ya hapo palikuwa kuna tawala nyingi sana ambazo zimepita. Na Misri kihistoria ina historia ndefu kidogo, ambapo kimsingi ukiangalia, ukianza kutrace mpaka Yusuf ambaye ni sehemu ya Israel, aliwahi kuwa sehemu ya watawala pale, Aziz wa Misri, lakini pia wamepita mafarao pale.
Kuishi Azizi wa Misri
Kwa ni eneo ambalo lina kachumbari ya aina ya uongozi ambao uko pale, hasa historia.
na hasa historia,
Lakini pili, Misri kwa maana ya ukanda kwa huku kwetu Afrika tunayatazama kama ni taifa ambalo lilikuwa limeendelea katika medani za elimu, siasa pamoja na uchumi, utamaduni kwa muda mrefu sana.
utamaduni, history.
Kwa unapoizungumza Afrika kwa mfano, ambayo inawakilishwa na hizi nchi zenye mrengo wa Kiarabu, yani zenye mtazamo ya Kiarabu, Algeria, Mauritania, Misri yenyewe, Tunisia, Morocco, kwanza ndo mataifa ambayo yanaonekana yana ukwasi kwa kiasi kikubwa sana.
Algeria, Mauritania, Tunisia,
Lakini pili ndio imetengeneza zile Arab League kwa kutuwakilisha sisi watu wa nchi za Afrika.
ndio nchi za Afrika.
Sasa kwa nini wameshindwa kusupport wale wa Palestine kwa aspect ya Afrika, kwa hizi nchi ambazo zinawakilisha Waarabu ambao wanaishi kwa Afrika?
Na hasa ukizingatia nchi kama Misri iko jirani na Palestina, hata vivuko kama Rafaha, sijui vivuko gani, vyote vina mpaka mmoja na
Misri. Yes. Vina mpaka ni mmoja. Kikubwa ambacho mimi naweza nikatazama ilikuwa ni ideology, kwamba Wamisri licha ya kuwa ni Waarabu, ideology zao zimetengenezwa katika mfumo wa divide and rule, wagawanye uweze kuwatawala.
ili uweze kutawala
Kwa wao waligawanyishwa kwa kuoneshwa sura ya Palestine kwamba huyu si mtu sahihi wa kusapotiwa, si ndugu yenu, si sehemu ya ndugu yenu.
kwenu
Kwa wakatengeneza ule mpaka wa kijiografia, akaonekana Mpalestine si sehemu ya watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu. Tatoa mfano mmoja. Vita ya Rwanda kati ya Wahutu pamoja na Watusi, Mwalimu Nyerere wakati ameingilia kati ile swala, aliwaeleza wale ndugu wa Rwanda.
na Watutsi,
Kwanza aliwaita kwa jina la nyie ni Wanyarwanda,
sio Watutsi na Wahutu,
si Watusi si Wahutu. Lakini pili, nyie mnazungumza lugha ya Kinyarwanda, hamzungumzi Kitusi, hamzungumzi Kihutu.
Kihutu na Kitutsi
Kwa hiyo nyie kijamii ni watu wa moja, mmetofautiana tu kimofolojia, kimaumbile, kutokana na sababu za kihistoria na makazi yenu ambayo mlikuwa mnaishi hapo awali.
kitu kimoja, kazi yenu yalivyo historical moja.
Kwa hiyo simameni kama taifa moja. Sasa Burundi na Rwanda ukiangalia ni nchi jirani, ni nchi ambazo kimsingi zina Watusi zina Wahutu.
Huku kuna Wahutu kuna Watusi, na huku kuna Wahutu kuna Watusi.
Utofauti wao ni nini? Ni lugha. Lakini kimuonekano, Wanafanana, lakini zile ni nchi mbili tofauti.
Wanafanana. Pengine wataalamu sana ndio wanaweza kutofautisha hiyo tofauti ndogo iliyopo.
Wanaweza wakatofautisha, tena ni kidogo sana. Lakini leo kuna mgogoro mkubwa kati ya Burundi, Rwanda na Kongo, na mgogoro huu unawahusu watu ambao wanafanana. Kwa hiyo the same, nikirudi hapa kwamba kwa taifa la kama la Egypt, la Misri, kukaa mbali na hii kadhia ya Palestine kwa tafsiri ya mipaka ya kijiografia ni sawasawa na Wamasai wa Kenya na Watanzania watengane kwenye swala hili.
Kweli
Kimsingi utaona kabisa hawa watu nyuma yao kuna jambo ambalo limekuwa induced, ni watu wamoja, ila kuna jambo ambalo limewasukuma wao wajitenge juu ya hili jambo.
ni watu wa moja, lakini kuna msukumo. Na pengine hata wao wameghafilika hawajui, lakini wakikaa wakatafakari
Wameghafilika, yes. Wakatafakari kwa kina, wataona no, hapa kuna jambo ambalo haliko vizuri, haliko sawa.
haliko sawa.
Na ndio maana katika moja kati ya mechi zilizowahi kuchezwa hapa Tanzania, niwashukuru sana ndugu zangu wa Al Ahly, walikuja kucheza na Simba Sports Club hapa Tanzania, wakasema watakapoenda kucheza Simba kule kwao Misri, mechi ya marudiano, wao wataweka kiingilio iwe ni sehemu ya pesa itakayopatikana iende kuwasupport ndugu zao wa Palestine.
Naam, Misri.
Wanaonesha ile solidarity kama wachezaji, mshikamano na Palestina.
Mshikamano na Wapalestina
Lakini wao walifanya vile kwa sababu gani? Kwa mtazamo wangu mimi, miaka ya nyuma kidogo, kuna mchezaji mmoja kwa Mohamed Aboutrika, mchezaji mkubwa sana, alipata wasifu mkubwa sana duniani, lakini alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa akipata mshahara wake, sehemu ya pesa yake anaipeleka kama sehemu ya msaada kwa ndugu wa Palestina, watoto wa mama, watu wazima ambao wamekuwa wakipata kadhia mbalimbali.
sana anaipeleka.
Yule bwana alikamatwa na kupewa kesi ya ugaidi na akafungwa. Sina kumbukumbu nzuri, lakini alipata msukosuko mkubwa sana ya kisiasa.
Na kama ambavyo pia sasa hivi hata katika hii kadhia ya Gaza na hujuma za Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza, kuna wachezaji mashuhuri ambao wamejitokeza, mmoja Ujerumani, mmoja wapi, ambao wamejitahidi kuunga mkono Palestina.
Naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Tumeshuhudia matatizo ambayo yamewapata, yamewakumba.
Yes. Naam, yamewapata. Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hata sehemu ambayo mtu wewe una uhuru wako wewe kama wewe kueleza, lakini unanyimwa pia hiyo haki.
Naam. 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 Unanyimwa ile haki. Kwa hiyo kuna kamwamko kidogo kwa baadhi ya watu, na tumelishuhudia ile hata katika kombe la mataifa Afrika.
Hata kwenye kombe la dunia la Qatar ambalo ndo tulishuhudia kwa wingi na kwa ukubwa sana, ambapo tunakuta nchi kama Morocco ambayo ilifanya vizuri sana kwenye kombe la dunia, unakuta mashabiki wake walikuwa wanaingia na bendera za Palestina, ambao katika nchi yao wenyewe Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo zimetangaza kuanzisha uhusiano kawaida na utawala dhalimu wa Israel, tumeshuhudia na hata kidiplomasia kinini, lakini wananchi kama wananchi wako pamoja na Palestina,
Katari. Naam, naam, naam. Yes. Yeah. Walionyesha solidarity bendera za Palestine wa Israel. Yes. Yeah. Wananchi wenyewe, yeah. Naam. Wako pamoja na Palestina. The same kama tulivyoona pia katika Asian Cup ambayo limemalizika hivi Qatar.
ndio
Pia ilikuwa haijalishi ni timu gani na kwenda kucheza, lakini walikuwa wakiona wa Palestine wakiingia uwanjani, hata wale wa timu pinzani wanaonesha solidarity kwa kuonesha bendera zao na kadhalika.
wanakuwa pamoja nao.
Huu ni utu. Yani wameanza kwanza na utu kwanza, alafu hili dhana ya mipaka itakuja baadaye.
Baadaye
Sasa shida inakuja wale viongozi ambao wako pale kwenye mamlaka, kwa sababu za hiyo dhana ya kidiplomasia kucompromise na hayo mataifa makubwa, wanakuwa na hofu kuonesha makucha yao moja kwa moja kwamba sisi tunaonesha solidarity yetu na mataifa haya kwa sababu hizi na hizi na hizi, kama alivyofanya Mwalimu Nyerere hapo awali wakati anaonesha solidarity pamoja na Wapalestine.
watawala mataifa hizi na hizi na hizi. Asante sana Bwana Kassim Hassan kwa mchango wako mzuri. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, nilikuwa mimi Salum Bendera katika kipindi hiki cha Palestina, ukweli na propaganda, kuhusiana na masuala yote yanayoizunguka kadhia ya Palestina, ambapo tulijadili pamoja nami katika kadhia hii Ustadhi Kassim Hassan ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na ya ulimwengu wa Kiislamu. Ni matumaini yangu kwamba tutakutana tena katika kipindi kingine kwa ajili ya kuendeleza mjadala huu ili tuweze kujua nini hasa ukweli uko wapi, propaganda iko wapi na uhalisia wa mambo kiujumla kuhusiana na kadhia ya Palestina ni upi. Hivyo basi usisite kujiunga nasi katika kipindi kingine kijacho cha mfululizo huu. Asante na shukran.